Ebana, producer kutoka katika lebo ya WCB katika siku hii ya leo basi amethibitisha kupitia kipindi cha Wasafi kwamba Mbosso Khan kwa hivi sasa ameshatoka katika lebo hiyo. Watu wengi wamechukizwa na jambo hilo na kuandika katika mitandao ya kijamii, especially katika mtandao huo wa Wasafi. Kazi ya Wasafi ni kukuza vipaji na kuwafanya wasanii kuwa wakubwa. Mafanikio so Mbosso ameshakuwa, acha akajitegemee. Hatuna tunachomdai Mbosso, bless sana. Aka na emoji za moto. Unaweza tuma ngoma ukakuta imetoka na wewe haujaitwa. Yani unaweza ukatuma ngoma ambayo Lizer ametangaza kwamba wasanii wao watume angalau ngoma tatu ambazo wamesharekodi. Kwa akishazisikiliza watu wanasema kwamba zinaweza zikawa zimeshatoka, alafu hata wewe kwenye hiyo record label haujaitwa. Ni muda wangu wa kuonesha upande wangu wa pili hapo WCB. Mbosso sign out WCB too early. Wish he waited. Yani Mbosso ametoka katika label ya WCB mapema sana. Nafikiri kwamba angesubiri kidogo. Zuchu toka, yani wengine wanatamani hata Zuchu atoke. Wengine anajaribu kuuliza Zuchu yupo WCB, maana naona wasanii ni wengi sana. Yani wanajaribu kumtetea Zuchu. It is content, is content bro. Yani ni content tu, wanajaribu kutembelea upepo kama vile kiki hivi tunaweza kusema, au showbiz kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo na wadada waingie WCB, basi na mimi nipo bado watano. Daftari lake ataachiwe, atuachie. Wewe ataka kusema kwamba daftari lake Mbosso atuachie. Tulio view namba ya Lizer tujuane. Yani umeenda kuangalia namba ya Lizer katika status yake, lakini pia wengine anasema kwamba hiyo ni kiki ya wimbo mpya, hamna anayetoka hapo. Lavalava anatoka lini kwani? Yani Lavalava watu wamemchoka kiasi cha kwamba wanatamani atoke katika lebo hiyo. Alia yupo wapi kwani? Daftari vipi analo? Kama hana asitoke abaki. Yani kwamba anatamani kujua daftari la Mbosso ambalo anatumia mara nyingi kuimbia nyimbo zake. Wengine wanasema kwamba Mbosso out. Bado najiwaza tu, huyu anajaribu kutangaza biashara yake katika mitandao. Kila laheri Mbosso. Huyu anajaribu kumtakia Mbosso kila laheri. Tusiwakatie watu tamaa jamani. Mbosso anaweza kufanya mziki wake ikawa tu kawaida kama alivyokuwa WCB. Hivi kisa hatukuwepo WCB tutaacha kuenjoy mziki mzuri? Yani kisa Mbosso hatakuwepo katika lebo ya WCB hatuwezi kuacha kuenjoy mziki mzuri kwa namna hiyo. Tumsapoti ayo mambo ya rebo. Unajaribu kusema kwamba mambo ya lebo hayatuhusu sisi mashabiki. Tuendelee kusapoti mziki mzuri. Wasafi utembea na kitu, mashabiki huanzisha kitu. Mwingine anajaribu kuandika kwamba ni kiki, hizi ni kiki zingine du. Yani masaa 6 tu wataziba pengo, yani wasanii 6 wataziba pengo la Kirungi. Mbosso kiboko, Lavalava king'ang'a. Wajaribu kusema maneno yale ambayo watu wengi wamejaribu kusema, wanajaribu kusema katika comment, ila Wasafi yani kama hawajui kama kaondoka au hawajaondoka, kwa sababu WCB walijaribu kuuliza pia hata wenyewe, yani wanajaribu kumuuliza Lizer kwamba kweli Mbosso ameondoka au hajaondoka. Ni namna ambavyo wanajaribu kuipromote kama ni kiki au sio kiki, bado hatujajua. Je, wewe katika comment hapo, naomba udondoshe comment yako tuambie na wewe unadhani kwamba Mbosso ametoka katika lebo hii kweli au vipi? Sasa kama mnasemaga mnakaa na msanii muda miaka 4 mnampika, yani hapa nataka kuuliza kwamba inakuwaje leo hii mnataka tena wasanii wengine 6? Kama anaondoka sawa, ile daftari aliache. Huyu anajaribu kuongelea masuala ya madaftari katika jambo ambalo Mbosso Khan inawezekana kwamba ni kweli amechomoka katika hili. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na ndio lojiri katika mtandao wa kijamii especially kwake Mbosso Khan. Yani Mbosso Khan vipi, yupo katika lebo au ameshatoka? Hilo ndo swali la kujiuliza. Dondosha katika comment hapo tuambie ili tuende sambamba. Bye bye for now.